Katika hali ya kumpa Mungu wetu utukufu. Bwana abariki sana. Na pia Jumapili iliyopita niliongea kuhusu environment. Bwana abariki sana. Na nitarudia tena kidogo. Sasa katika jambo hilo kukatokea content creators wakaacha context. Bwana abariki sana. Na baada ya hapo tukakaa chini pia tukaongea na ndugu zetu, tukaweka mikakati. Bwana abariki sana. Na tunaona Mungu ameingilia mambo haya haya. Kwa sababu tulisema kwamba hakuna siku Mungu atashuka hapa alafu tumuone ndio huyo ameshuka atutengeneze. Kwa hivyo ni sisi tutaanza akitusaidia. Bwana abariki sana. Kwa hivyo tukiketi tu alafu tukae tu tungoje nani atafanya? Ni sisi wenyewe tunafanya mambo haya yanakuwa mazuri. Bwana abariki sana. Amen. Na pia nashukuru Mungu tena kwa ajili ya neno lake ambalo linahubiriwa na kufundishwa mahali hapa. Neno hili kupata kwingine, huku kwingine kumejaa mambo ya financial breakthrough. Hiyo peke yake. Na hiyo mtu hata mimi nikisikia mtu ananiambia hadithi hiyo nitafurahi. Kila mtu mambo kama hayo, lakini uhalisi jinsi Mungu alivyo, yani vile Mungu anafunuliwa, hutapata huko nje ikihubiriwa. Bwana bariki sana. Kwa hivyo pia tunashukuru Mungu kwa sababu hiyo ni favor ambayo Mungu ametupatia. Amen. Sasa katika mambo haya yote tunaweza tukahubiriwa vizuri sana, tukafundishwa vizuri sana, na tupate kubaki na sifa ya kwamba neno hili lilifundishwa, lakini bila kuwa na umoja, bila kuwa na upendo kati yetu, hii inaitwa, niliandika inaitwa the blessings of brotherly unity. Itakuwa ni kazi bure. Bwana abariki sana. Tusipokuwa pamoja na upendo miongoni mwetu, hii itakuwa ni kazi bure. Amen. Bila kuwa na mambo haya ndani yetu, tuwe na undugu. Kwanza lazima tuanzie hapa kabla tujaenda nje. Bila kuwa na undugu miongoni mwetu, tukienda nje itakuwa ni kazi bure. Kwa sababu charity, waliosoma wakasema charity begins at home. Bwana abariki sana. Sasa Biblia inasema katika Zaburi 133, nasema mstari wa kwanza inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Bwana abariki sana. Yaani inapendeza ndugu katika Kristo. Hii haisemi ndugu wale ambao si waaminio. Watakuwa ndugu zetu katika Kristo wakati watakuwa washaamini Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo bado ni mataifa. Sasa Biblia inatuambia kuhusu ndugu wale ambao wanamwamini Mungu pamoja. Wanasema kwamba ni vizuri na inapendeza wakiwa katika umoja. Bwana abariki sana. Bila kuwa na umoja, neno hili haliwezi fanya kazi ndani yetu. Maana huyu atakuwa anavuta huku mwingine. Unajua wale wanatengeza ngoma ile ngoma ile na ile ngozi, kila mtu anavuta upande wake. Bwana abariki sana. Kwa hivyo tusiwe kama watu kama hawa. Unajua pengine mtu atasema ama kuna kitu kinaendelea. Hakuna kitu kinaendelea. Mimi ninawahimiza kama ndugu katika Kristo ya kwamba tuzidi kuwa katika umoja, na umoja huu ndio unaleta upendo wa Mungu katikati yetu. Biblia imesema kwamba wote waliompokea wamemvaa Kristo. Unajua kitambo, kuna siku brother alisema kwamba kuna watu wanangojea kwenda kuvishwa taji. Hata mimi nilikuwa nawaza ya kwamba kuna aina ya kofia tutavalishwa. Lakini brother alisema ukimpokea Kristo akiwa ndani yako, hilo ni taji tosha. Kwa hivyo wote waliompokea wanamvaa Kristo huyo huyo, huyo ndio taji ambayo tunavaa. Bwana wabariki sana. Kwa hivyo vile tunaendelea kuvaa, vile tumeshavalishwa taji, sasa ni upendo wa Kristo pia utawale miongoni mwetu. Na mambo haya yakiendelea hivyo, tunatengeneza environment nzuri ya watu kumwabudu Mungu na kumsifu katika roho. Bwana wabariki sana. Hatutaki tukae kavu kavu, mambo kama haya. Tunataka tuwe na environment ambayo sisi wenyewe ndio tumetengeneza ya kumtukuza Mungu siku zote, ya kumtukuza na kuleta uwepo wake miongoni mwetu. Bwana bariki sana.
Biblia imesema kwamba panapo wawili yuko miongoni mwao. Kwa hivyo tunajua Mungu pia yuko miongoni mwetu kila wakati tunapokaa pamoja. Bwana bariki sana. Kwa hivyo tuweni na upendo miongoni mwetu. Upendo upo, lakini tuzidi. Acha niseme hivyo. Tuzidi kuwa na upendo miongoni mwetu ili neno hili liweze kutufaidi. Bwana abariki sana. Kwa sababu brother akisimama hapa, unajua brother kulingana na mimi alipewa ufunuo wa kumfunua siri ya Mungu ambayo imefichwa. Bwana abariki sana. Na vile amekuwa akifundisha, mimi sijawahi pata haya mafundisho huko nje. Sijawahi kabisa. Siri ya Mungu iliyofichwa ambayo ni Yesu Kristo alikuja kuifunua hiyo siri. Amen. Sasa mambo haya yatadumu kwetu ikiwa tuna umoja katika Kristo, ikiwa tuna upendo ndani yetu. Bwana awabariki sana. Amen.
Hey, God bless.